بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala na salatu mtume wetu Muhammad, afdalu salatu atamu taslim. Naendelea darsa yetu katika kitabu Sharh Usul Thalatha kama kawaida yetu, na leo tunaangalia, tulisoma jana kauli yake aliposema wa rusulihi, na tukaelezea rusuli nani na muradi wa rusuli hapa, na tukiendelea katika kauli hii, kwa maana nitakusudia kuwaamini mitume yake, yani kuwaamini hao mitume. Na leo anasema wal imanu birrusuli yatadhamanu arba'ata umur, na kuamini mitume kuna kusanya mambo manne. Al-awwal, ya mwanzo kabisa, al-imanu bi anna risalatahum, kuamini kwamba ule utume wao haqqun min Allahi ta'ala, ni wa haki kutoka kwa Allah, yani ujumbe uliotumwa ni haki kutoka kwa Allah ta'ala, kuamini hivyo. Faman kafara birisalati wahidin minhum, basi atakayekanusha, atakayekufuru ujumbe wa yoyote katika wao hao, faqad kafara biljamii, basi anakuwa amewakufuru wote wajumbe wote, kwamba sio kweli, wameletwa hawakupewa wahai kutoka kwa Allah tabaraka taala. Kama qala Allah taala, kama alivyosema mwenyewe Allah taala, kadhabat qaumu nuhin almursalin, wamekadhibisha watu wa Nuhu kuikabidhisha mitume. Surati Shuara aya 105. Na hapa Allah tabaraka taala, faja'alahum Allahu mukadhibina lijamii rusul, Allah amewajalia hawa watu wa Nuhu hawa kwamba wenye kuwakadhibisha mitume yote, ma annahum lam yakun rasulun ghairuhu, pamoja na kwamba wao wakati huu hawakuwepo mtu mwingine zaidi ya Nuhu, hakuwepo, lakini Allah amesema kadhabat qaumu nuhi almursalin, wamekadhibisha watu wa Nuhu wakadhibisha mitume, kawajumlisha mitume wote wamewakadhibisha kwa kumkadhibisha Nuhu peke yake, pamoja na kwamba wakati huu hakuwepo rasul ghairuhu hina kadhabuhu, hakuwepo mtume si kwa yeye Nuhu wakati huo alipomkadhibisha, alikuwa yuko peke yake. Wa ala hadha, na kwa juu ya hivi basi, fannasara alladhina kadhabu Muhammadan, basi manasara ambao wamemkadhibisha Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yatba'uhu wa lam yatba'uhu, na kwa hawakumfuata huyu Muhammad, hum mukadhibuna limasihi ibn Maryam, basi wao vile vile ni wenye kumkadhibisha huyu Masihi ibn Maryam, ghairi muttabi'ina lahu aidhan, si wenye kumfuata yeye vile vile, la siyaman, hasa hasa annahu wa annahu qad basharahum bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na hasa hasa pale kwamba wao, yani wao hawa wamemkadhibisha na hali ya kuwa yeye huyu Isa amewabashiria kwa ujio Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema wala maana libasharatihim bihi, na wala hakuna maana ya ule libisharatihim bihi, kwa kuwabashiria kwao, libisharatihim bihi, kuwabashiria kwao wao huyu mtume, illa annahu rasulun ilaihim, isipokuwa kwa sababu huyu anayekuja ni mtume kwa wao vile vile ametumwa kwao. Yunqidhuhumullahu bihi min adh-dhalala, ambao awal Allah anataka kuwaokoa wao kupitia mtume huyu kutoka katika upotevu ambao wako nao. Wayahdihim ila siratin mustaqim, na ile waongoze wao kuelekea katika njia iliyonyooka ilikuwa ya sawa sawa kabisa. Ndio maana akawabashiria Isa kujia Muhammad, kwa sababu yeye anakuja ni mtume kwa wao vile vile, anakuja kuwatoa, Allah anawatoa katika upotevu kwa kupitia mtume huyu, na vile vile anawaongoza katika njia iliyokuwa ya sawa sawa iliyonyooka kupitia mtume huyu. Hili ni jambo la kwanza linapatikana katika kuamini mitume, kwamba unapata kuamini ujumbe wao kwamba ni wa haki kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Athani, la pili, al-imanu biman alimna ismuhu minhum, kuwaamini wale ambao tumewajua majina yao miongoni mwao. Bismihi, yani tumewajua, yani kuwajua kwa kuamini.
Wale watu waliojua ismuhu minhum bismihi, kwa wale ambao tuliojua jina lake katika wao kulijua jina lake. Mithlu, mfano Muhammadan, Muhammadun wa Ibrahim, mfano Muhammad na Ibrahim, wa Musa wa Isa, na Musa na Isa, wa Nuhu alayhim salatu wassalam, pamoja na Nuhu alayhim salatu wassalam. Wa haulai alkhamsa hum ulul azmi, na hawa watano tuliowataja hawa ndio mitume wale ulul azmi minar rusul, katika mitume ambao Allah kataja katika Qur'ani. Hawa watano hawa, Muhammad, Ibrahimu, Musa wa Isa wa Nuhun alayhim salam. Hawa ndio haulai khamsatu hum ulul azmi minar rusul, ni watu mitume ambao wenye azma aliwasema Allah katika Qur'ani. Waqad dhakarahum Allahu ta'ala fi mawadhi'aini min alqur'ani, na hakika amewataja Allah ta'ala katika sehemu mbili katika Qur'ani. Ya kwanza fi surati al-Ahzab, katika surati al-Ahzab fi qawlihi wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqahum, na kumbusha wakati tulipochukua kutoka kwa mitume ahadi zao, wa minka wa min Nuhi wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryam, kawataja hao hao watano hao. Wal Ahzab aya 7. Wa fi surati Shura, na katika surati Shura vile vile Allah tabaraka taala amewataja vile vile katika kauli yake aliposema sharaa lakum minad-dini, Allah ameweka sheria kwenu nyinyi katika dini, ma wasabihi, sheria ambazo amehusia sheria hizo Nuhan, Nuhu, walladhi auhaina ilaika, na vile vile ndio hizo tumekuletea wahai wewe, wama wasaina bihi Ibrahima wa Musa, na ndio hizo hizo tulimpelekea wahai Ibrahim na Musa wa Isa na Isa, an aqimu dina, ya kwamba simamisheni dini, wala tatafarraqu fihi, wala msifarikiane katika hiyo dini. Msimamishe dini na yote mwe pamoja, msifarikiane katika dini hiyo. Wa amma na ama man lam na'lam ismuhu, yule ambaye sisi hatujui jina lake, minhum, katika wao, fanu'minu bihi ijmalan, basi tunaamini mitume wote kiujumla, wote tunaamini kwamba ni mitume ya Allah ambao majina yao sisi hatuyajui. Lakini qala Allahu ta'ala, kwani amesema Allah ta'ala, Allah aliyekuwa juu, walaqad arsalna nuhan min rusulan min qablika, hakika tumepeleka sisi mitume kabla yako wewe, minhum man qasasna alayka, wapo miongoni mwao tumekuhadithia wewe juu yako, wa minhum, na wapo miongoni mwao man lam naqsus alayka, ambao hatukuhadithia wewe hao mitume kina nani, lakini tumewaleta vile vile. Sura Ghafir aya 78. Hili ni jambo la pili ambayo inapatikana mambo linalokusanywa katika kuamini yani kuamini mitume. Athalith, la tatu, atasdiqu ma sahha anhum min akhbarihim, kusadikisha yale ambayo yaliyosihi katika habari zao hao mitume. Arabia, na la nne, alamalu bi shari'atin, kuzifanyia kazi sheria, man ursila ilaina minhum, yule ambaye aliyoletwa kwetu sisi katika wao, sheria aliyokuja nazo tufanyie kazi. Wa huwa khatamuhum, na wao ndio mwisho wao, nani? Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, almursalu ila jamii nnas, ambao yeye amepelekwa kwa watu wote. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, fala wa rabbika, na apa kwa haki ya Mola wako, la yu'minuna hatta yuhakimuka, hawatoamini hawa mpaka wakufanywe kuwa ndio hakimu, fi ma shajara bainahum, katika yale mambo ambayo wanagombana kati yao, mambo ambayo wanagombana kati yao, mpaka wewe wakufanya kuwa ndio hakimu, ndio utakuwa waumini wa kweli. Thumma la yajidu, kisha wasikute na fi anfusihim, katika nafsi zao, harajan, uzito wote, mimma qadaita, kutokana na ile hukumu utakayoitoa wewe. Wayusallimu, na wajisalimisha katika hukumu hiyo, taslima, kujisalimisha kulikokuwa kamili kabisa. Wakubali hukumu uliyoitoa na waifanyie kazi, si waone uzito tena baada ya hapo. Hivi ndio watapofanya hivyo tu ndio watakuwa wameamini. Hii Sura Nisa aya 65. Kwa hiyo haya ni mambo manne ambayo yanakusanywa katika kuamini mitume. Kuamini mitume yamekusanya mambo haya manne ambayo tumeyasoma hapa insha Allah taala. Na darasa yetu tutasimamia hapa, itakuja kuendelea kuangalia kwamba kuamini mitume vile vile kuna matunda mazuri yanayopatikana ndani yake katika kufanya hivyo. Hii itakuwa ni darasa ambayo itafuata ibada hii ya leo insha Allah taala. Al-yawm naktafi bihadha. Leo tunatosheka na hapa, na tuloangalia ni Kuamini mitume. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.